Ambaye leo anafunga ndoa hapa ni mke wangu halali kabisa, na wala sijampa talaka. Nikuonesha hata kumbukumbu za message za kumrushia hela ninazo, mpaka Alhamisi nimemrushia hela usiku. Ijumaa tumeongea asubuhi saa 5. Haijapita muda kabla ya kwenda Ijumaa, napata taarifa kwamba mke wako anapakwa ina, anaolewa ndoa ya pili. Kama ni wewe fikiria, kama ni binadamu ikitokea, alafu ni mke wa ndoa, sijampa talaka. Kwa hiyo iliniumiza sana.
Sasa nimekuja kujulisha hapa kama kuna ndoa juu ya ndoa, mashehe wapo hapa, insha Allah watusaidie. Mimi ndio niliyefungisha ndoa hii ya huyu mjukuu wangu Pili Jumaa. Sasa baba yake alikuwa hayupo, mimi nikawajibika kumfungisha ndoa ya kwanza. Sasa nashangazwa, naona ajabu kwamba tayari sasa hivi anapata ndoa ya pili mwanamke. Sasa nashangaa leo anapata ndoa ya pili kabla hajapata talaka. Na kama alipata talaka, naiomba talaka hapa niione, sina matatizo.
Kwa hiyo sisi shekhe ndio tunachoomba, aliyetoa idhini ya kufungisha ndoa mara mbili atuhalalishia hapa, na hatuwezi tukalazimisha. Sumi aliyoitoa hata kama ni senti 5 arudishiwe kijana. Huyu kijana aliacha vifaa vyake, aliondoka na suruali tu na shati, anatafuta maisha. Vitu alivyoviacha na vingine navielewa mimi, kwa sababu nilimpa mimi baba yake. Apewe kijana hapa, tutaondoka na mizigo na kila kitu. Inshallah shughuli iendelee. Salamu alaikum.
Mimi naweza nikasema nilithibitisha kama mwanangu amepewa talaka kulingana na vitendo. Kwanza mara ya mwisho mwanao aliondoka, mwanangu alifahamika kwamba mgumba, yeye hawezi kuishi na mgumba, akatafute mwanamke anayeweza kuzaa. Na pale pale ndugu wa huyu baba walikuwa wakienda kumfanyia fujo binti wangu, wakimpiga, wakidai kwamba huyu mgumba. Kashitakeni sehemu yoyote, nasema mkanifunge.